Welcome, welcome. Karibu sana Aleki tena, na leo natumai uko poa, mimi niko poa. Mwenyezi Mungu amenilinda, amenitunza na akanihifadhi, na ningependa bila kupoteza wakati tusikie neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Zaburi. Wokovu kwa ajili ya mfalme mtiwa mafuta wa Mungu. Neno linasema hivi: Yehova na akujibu katika siku ya taabu. Jina la Mungu wa Yakobo na likulinde, na akuletee msaada kutoka mahali pake patakatifu na kukutegemeza kutoka Sayuni. Na akumbuke matoleo yako yote ya zawadi, na aikubali kwa upendeleo dhabihu yako ya kuteketezwa. Na atosheleze tamaa za moyo wako na kufanikisha mipango yako yote. Tutapaza sauti kwa shangwe kwa sababu ya matendo yako ya wokovu. Tutainua bendera zetu katika jina la Mungu wetu. Yehova na atimize maombi yako yote. Sasa ninajua kwamba Yehova umwokoa mtiwa mafuta wake, umjibu kutoka katika mbingu zake takatifu kwa wokovu mkubwa kupitia mkono wake wa kuume. Wengine hutegemea magari ya vita na wengine farasi, lakini sisi tunaliitia jina la Yehova Mungu wetu. Wamedondoka na kuanguka, lakini sisi tumeinuka na kurudishwa. E Yehova, mwokoe mfalme, atatujibu siku ambayo tutaomba msaada. Na nimejifunza kwamba, na ni ombi langu kwamba Mungu atosheleze tamaa za moyo wako, na pia ni ombi langu kwamba Mwenyezi Mungu afanikishe mipango yako na Yehova atimize maombi yako yote. Na nimejua kwamba Mungu umwokoa mtiwa mafuta wake. Na kumbuka kwamba kitabu hiki cha Psalms ambacho ni kitabu cha Zaburi kiliandikwa na Daudi na wengine. Psalms chapter 20 verse 1 to 9. Na bila kupoteza wakati, ningependa tusikie pia neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Methali. Kusema maneno mengi husababisha makosa. Neno linasema hivi: hekima hupatikana kwenye midomo ya mtu mwenye utambuzi, lakini fimbo ni kwa ajili ya mgongo wa mtu asiye na busara. Watu wenye hekima huhifadhi ujuzi kama hazina, lakini kinywa cha mpumbavu hualika maangamizi. Mali ya tajiri ni jiji lake lenye ngome. Ufukara wa maskini ndio unaowaangamiza. Kazi ya mwadilifu huongoza kwenye uzima, lakini mazao ya mwovu huongoza kwenye dhambi. Anayetii nidhamu ni kinjia kinachoelekea kwenye uzima, lakini anayepuuza karipio huwapotosha wengine. Anayeficha chuki yake husema uongo, na yule anayeeneza habari zinazodhuru ni mpumbavu. Maneno yanapokuwa mengi, makosa hayawezi kuepukwa, lakini yeyote anayedhibiti midomo yake anatenda kwa busara. Kwa hiyo tujifunze kuwa watu wa maneno machache Na tujifunze kudhibiti midomo yetu. Na kumbuka kwamba kitabu hiki cha Methali ni kitabu ambacho kiliandikwa na Sulemani, Aguri na Lemueli wakiwa Yerusalemu. Proverbs chapter 10 verse 13 to 19. Uncompromised and undiluted word of God. And thank you for the amazing support that you've given me. May God bless you na uwe na wakati mwema. Big up manze. Zetu zetu. Alo.